3, 2, 1. Mzee Masinde, kikubwa ambacho tunataka kufahamu kutoka kwako ni vipi huduma umezionaje? Lakini pia ni nini wito wako kwa wasanii ambao hawajapata hii huduma?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza kwa kunipa afya na nguvu ya kuweza kuja kufanya check up. Lakini la pili nimshukuru Mheshimiwa Mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa hii fursa aliyotupatia. Kiukweli Mungu ambariki sana sana na ampe umri mrefu, maisha marefu na afya njema kwa kujali afya zetu sisi wasanii. Katika vitu ambavyo ni gharama sana kwa dunia yetu ya leo ni habari ya afya. Habari ya afya imekuwa ni changamoto kubwa mno kwa jamii na hasa hii jamii yetu ya wasanii. Kwa hiyo mama kwa kutuona na kutupa hii fursa, Mungu ambariki sana, amzidishie sana na adumu. Na wito wangu kwa wasanii, ukipata nafasi kama hii itumie vizuri. Ni nafasi ya adimu sana, hazitokei mara kwa mara. Kama mzazi, kama Mheshimiwa Rais ameliona hili akadiriki kugharamia kitu kama hiki, tusipuuze, tujitokeze kwa wingi, tuje tucheki afya zetu. Ninaamini sisi wengi ni wagonjwa, tuna changamoto nyingi za afya. Sasa imetolewa kwa upande huu wa moyo, na moyo, magonjwa haya yasiyo ya kuambukiza ni tatizo kubwa, si kwa Tanzania tu, kwa dunia nzima imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tutumie fursa hii iliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuja kucheki afya zetu upande wa moyo. Tusilale, tusikae nyumbani. Na tahadhari ninayoitoa kwa wasanii, tuna tabia ya kusubiri siku za mwisho, kule mwishoni ndo tunajitokeza kwa wingi. Hapana, tutakuja kuwapa madaktari wetu kazi kubwa, tutakuja kusababisha jamu ya bure hospitali. Tunatakiwa tuje kwa hiki kipindi kilichotolewa, tuje kwa makundi, tuje kwa makundi mpaka tuishe. Tutumie nafasi hii, tusiiache kwa kweli. La tatu, ninazishukuru sana taasisi zinazohusiana na sanaa. Nalishukuru Baraza la Sanaa la Taifa, naishukuru Bodi ya Filamu. Viongozi wote hawa wameshiriki katika kuhamasisha hili na pengine kuchagiza hili. Kwa hiyo tusiwaangushe hawa, nao wanatupenda, hawa nao wanatuhitaji kama sisi tunavyowahitaji wao. Kwa hiyo katika hawa na Mungu naye awabariki sana. Binafsi nawapongeza sana na nawaomba waendelee kuangalia changamoto tulizonazo, wazifikishe kwa Mheshimiwa Rais na kunakohusika, hata kwa wadau wengine, ikiwezekana tupate fursa nyingine za kiafya ama namna yoyote ile tu ya kuweza kutukwamua kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Viongozi wetu nawapongeza sana na nawashukuru sana.